Wiki hii tutakwenda kushuhudia Kariakoo Derby ambako wananchi vinara wa ligi kuu na mabingwa watetezi wa ligi hiyo watakuwa Benjamin Mkapa tarehe 8 saa 1 kukabiliana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mbio za ubingwa katika ligi kuu zikiendelea, bato baina ya timu hizo mbili. Tutakwenda kutazama mambo yakoje kuelekea katika siku hii hapo, wakati kocha Fadlu Davids akiweza kueleza mipango yake, lakini akisema Moussa Pimpin Kamara sambamba na Shefondo Malona wako tayari kwa ajili ya kwenda kuwakabili wananchi. Wananchi wanazungumza nini kuhusiana na hiko ambacho kipo? Lakini tumeshuhudia hivi karibuni Simba akiweza kupigwa mara 4 mfululizo dhidi ya kikosi cha wananchi. Safari hii watakwenda kufuta uteja ama wananchi watakwenda kuendeleza ubabe? Tutatazama hapo kwa kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia tutakwenda kutazama katika michuano ya Federation Cup ambako jana tumeshuhudia mechi mbalimbali zikipigwa, Tanzania Prisons na Azam FC wakiwa ni timu za ligi kuu ambazo zimeondoshwa katika michuano hii hapo, Mbeya City wakiondoka na kijiji chao jana usiku pale Azam Complex. Mambo yakoje? Azam shida ni nini? Wakiwa wameondoshwa katika michuano mbalimbali ikiwemo kwenye ligi kuu, nafasi yao ya ubingwa ikiwa ni finyu kwelikweli. Pengine msimu huu tunaweza tukasema ni msimu mbaya kuliko wote kwa kipindi cha kwa kikosi cha Azam, ama kipi ni kipi? Tutakwenda kutazama hapo kwa kile ambacho kilikuwa jana na situation ya mchezo mzima ambao tulishuhudia pale Azam Complex. Yako mengi sana ambayo tutakwenda kuyatazama, machache ni hayo hapo, lakini kule katika dakika za nyongeza tutakwenda kuimulika La Liga tukishuhudia FC Barcelona jana akiondoka na ushindi mnono mabao 4, wakati juzi Madrid akivutwa shati akipigwa mabao 2-1. Mbio za ubingwa zikoje? Atletico Madrid nafasi yao pia tutakwenda kuitazama kwa kile ambacho kilichopo, lakini pia kiwango cha Real Madrid hivi karibuni na namna ambavyo msimu huu upo kwa upande wa Don Carlo Ancelotti. Ni kuanzia hivi sasa mpaka tamati majira ya saa 7 kamili za mchana. Wako wengi hapo, utakuja kuwasikia kwa kile ambacho kipo. Machiri Yanga yuko hapa, Official Mume yuko hapa, lakini pia Mzee Mwenda atakuja kusikika hapa na kuonekana hapa. Samuel Rashid wa Kana na Skona Public, Mr. Itiman Ringa Finest, kijana kutoka Miomboni Iringa Tanzania, na yuko hapa. Mimi ni Wastara Msese, Wastara 24 kule Instagram, unaweza kanifuata hivyo. Tuko mubashara EATV na EastAfricaRadio, lakini unaweza kutufuatilia hivi sasa kupitia katika YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio popote pale ulipo, iwe ni ndani ama nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unatupata vizuri kabisa. Hii ni show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati, na tuko hapa kwa ajili yako shabiki ambaye unatufuatilia. Tuambie Jumatatu yako umeanza ukiwa wapi na unaonaje joto kuelekea Kariakoo Derby? Unaweza kutuandikia hapo. Karibu tuende sambamba.
Sisi Yanga damu. Hamna penalti, hamna offside. Hapo magoli yetu yote sisi hajapendelewa.
Mwinyi alikuwa anachezesha watu namba ambazo sio za kwao.
Kasoro hizi hizi zinaonekana kila siku, Mungu anashindwa kuzirekebisha.
Ametuita majina mengi, sijui mgongo wazi, sijui nini.
Haiwezekani Mkude mpaka malize dakika 90. Yeye ni nani? Hapa ni Taifa Stars mkuu Mr. Naumia.
Ngenga za Kitaa ya Kipenga Xtra.
Ni wasaa wa ngenga za kitaa kwenye Kipenga Xtra Show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Tuko vizuri kabisa eh?
Ah, vizuri
Safi kabisa.
Machiri, kama sijakosea, Machiri Yanga, shabiki wa Young Africans, official mume.
Naam, ndio, naam.
Mbona mkeo hujaja naye?
Yeah. Utanialika siku nyingine nitakuja na mke wangu.
Utakuja na mke wako eh?
Yeah.
Haya, pia Wakanda yuko hapa. Wakati nimeingia ofisini asubuhi, kuna shabiki mmoja wa Young Africans hapa East Africa TV anaitwa Bastua, tunamuitaga Mzee Abasi. Abasi anasema kila anakopita wanamwambia utaona tarehe 8. Tarehe 8 kuna nini? Ndo anauliza mbona ananiambia nitaona tarehe 8?
Ni kweli, ni kweli.
Na nyie vitisho hivyo mnavipata?
Hiyo kwanza mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndiye anatufanya sisi na kutupa fursa za kuongea hasa kuizungumzia klabu yetu. Lakini ameongea vizuri, ameongea vizuri sana. Tarehe 8 kuna majibu sahihi ambayo tunaenda kuyatoa dhidi ya Simba Sports Club. Umeona, nafikiri labda hajawaambia tu ule mwanga halisi ulivyo. Kama wanamuuliza nafikiri tarehe 8 kwamba tunakwenda kutoa majibu halisi. Umeelewa? Kwa sababu imefikia kipindi Dar es Salaam Young Africans akicheza na timu ambayo ina uwekezaji wa GSM katika jezi zao. Yaani wakiona tu nembo ya GSM kuna maneno mengi yanajitokeza. Umeelewa? Kwa sasa tunataka kwenda kuwaonyesha kwamba hata wao wenyewe wana mikataba na GSM isipokuwa bado hawajaweka dhahiri.
Haikutangazwa.
Kwa sababu kila tunayemfunga so wanasema Ni ndugu yetu kwa sababu ya uwekezaji wa GSM, sio? Basi hata wao wenyewe tunaenda kuwapa majibu tarehe 8 tunawafunga, afu tunawaambia ule uwekezaji wa GSM ambao mnaozungumzia hata nyinyi mpo, kwa sababu wao katika msimu ambao umepita, yani wao ndo walituchangia magoli mengi na pointi nyingi sana, kwa sababu ni kwamba wabovu zaidi.
Haya, huyo ni Machiri Yanga akiweza kuzungumza hapo kidogo, lakini kuambie tu tuko vizuri hapa tukiwa tuko na maji ya kunywa Kilimanjaro, maji ambayo ni super brand Afrika Mashariki na Kati, yakitusaidia sisi kufanya vizuri. Hapa baadhi yetu wengine wamefunga, lakini Wakanda hapo tayari anapiga kwake, na hata ukiwa umefunga unaweza ukachukua maji ya kunywa Kilimanjaro baadaye jioni wakati wa kufuturu kaanza na maji ya Kilimanjaro, kwa sababu tunaambiwa pia maji ni miongoni mwa vitu vizuri katika kufungua. Kwa hiyo usifungue tu na maji ili mradi maji ya kunywa Kilimanjaro ambayo yanapatikana kwa ujazo tofauti tofauti kuanzia nusu lita mpaka lita 20 kasoro, na kwa lita moja ambayo tunayo sisi hapa ndani ya Kipenga Xtra Show nambari 1 mashabiki inapatikana kwa shilingi 500 tu, ikiwa ni bei elekezi. Unaipata katika maduka yote hapa nchini Tanzania na kote yanakufikia. Kwa hiyo usinywe tu maji, kunywa maji ya kunywa Kilimanjaro kwa ajili ya afya yako, lakini maji ambayo ni super brand, maji ambayo ni mazuri pia, hata kutazama chupa namna ambavyo muonekano ulivyo. Kuna chupa nyingine ukiziona unasema mbona inanitisha hii. Lakini Kilimanjaro bwana, hii hatari kabisa. Kwa hiyo unaweza kujipatia katika maduka hapo ya Bangi, unaweza kujipatia hapo kwa Muha, kwa Mpemba, sijui kwa nani, karibu yako popote ulipo, bei elekeze. Kule kwenye viti virefu hayo hayatuhusu, lakini katika maduka kawaida mtaani, basi maji ya kunywa Kilimanjaro lita moja unaipata kwa shilingi 500 tu. Tuko vizuri kabisa hapa. Na tuanze kutazama mambo namna ambavyo yalivyo, na nyie Young Africans ndio wenyeji wa mchezo wenyewe siku ya tarehe 8. Mkikaa huko wenyewe hamna hofu kutokana na ushindani ulivyo katika ligi, nafasi ya kwanza Simba, nafasi ya pili.
Nikwambie kitu labda.
Uzungumze katika mic.
Nikwambie kitu, sisi tulikuwa tuna hofu kipindi kile kwamba tukiwa michezo sawa na Simba tulikuwa anatupita pointi moja.
Okay.
Yani mkikutana na Simba huyu mechi zake sawa na wewe sawa, lakini yeye katangulia kidole kimoja juu. Pale kidogo alikuwa anatupa hofu. Lakini kwa sasa hivi hiyo pointi moja tunayo sisi. Yani Simba akishinda kiporo chake, ina maana bado sisi tunamzidi pointi moja. Alafu kitu kingine sisi akitupi hofu, tunacheza na timu kibonde kuliko zote duniani tulizowahi kukutana nazo tarehe 8.
Ni kibonde? Unamaanisha nini?
Simba kwetu sisi ndio timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani. Simba tumeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote unaijua wewe. Kwa hiyo sisi tushamzoea, tunamfunga mara 4 mfululizo. Hivi wewe ukiangalia tu katika hicho kichwa chako, mtu aje kupiga makonzi 4 mfululizo, utajisikiaje hicho kichwa? Sikitawaka moto. Mara 4 mfululizo mtu akupige cha kwanza mpaka 4, wewe utaumia. Sasa Simba sisi tumempiga mara 4 mfululizo na hii inakuja ni mara 5 mfululizo. Sasa hivi tena, kwanza sasa hivi wamewekwa wakifungwa GSM. Tunashukuru sana brand yetu inavyotembea. Umeona?
Okay.
Lakini sasa hivi sisi wao tunavowagonga hivi, tunaamini kwamba wao sasa hivi wanapoteana sasa. Wameshaanza kupoteana. Na tukiwafunga tarehe 8 timu inavunjika tena.
Inavunjika kivipi?
Simba tarehe 8 tunawafunga inavunjika. Ile timu bora wamuuzie mtu yoyote tena sasa hivi.
Inavunjika vipi? Mbona kauli tata?
Yaani kwamba mara 4 tulivyofunga mfululizo, mara 3 tulivyofunga mfululizo, akasema sisi hatukubali kufungwa na Yanga mara 4 mfululizo, hatukubali. Tukawapiga mara 4. Ule ugomvi sisi tukauamua sisi wenyewe, tukamwambia jamani huo ndio soka. Lakini wenyewe kwa shanza kuparagana, huyu mara kafungisha. Na sasa hivi wana mtindo mmoja, wakifungwa wanamtafuta mchezaji wao, wanampa mashtaka. Wewe ndio umefungisha. Kwa hiyo wachezaji wote washamaliza katika kufungisha. Chama yupo kwetu, walikuwa wanasema Chama hachezi vizuri sijui nini. Chama siku ya mwisho ndo kasababisha goli, tumwafunga. Wametulia. Wanamtafuta mtu mwingine, Chasambi. Ukimfunga huyu wanamtafuta golikipa wao. Ukimfunga huyu wanamtafuta Enoki Enonga. Ukimfunga huyu wanamtafuta. Kwa hiyo sasa hivi washamalizana katika kesi za kutafuta wachezaji. Sasa zinakuja kesi za kuvunja timu. Wanataka kugawana.
Wagawane sasa iende wapi?
Unajua Simba alikuwepo ni Yanga. Mwaka 35 sisi tuna harakati zetu za kuandamana kuleta mambo yetu ya maendeleo ya nchi yetu, wao wametugeuka wakaanzisha Simba. Sasa ile dhambi inazidi kuwatafuna. Sasa hivi pale Simba nasikia kuna mtu mmoja anasema bwana, ile jina la Simba sasa hivi libadilishwe tujiite Swala. Nakwambia.
Wanasema ili jina la Simba sasa hivi tubadilishe, bwana linatuzuru, tujiite Swala tu. Maana Yanga kama tumfungi sisi Swala. Kwa hiyo pale kuna makundi mawili sasa hivi. Kuna Swala Sports Club na Simba Sports Club. Mimi nakwambia hiyo. Labda sisi nimeongea vitu vya msingi sana.
Swala ni wapi? Simba ni wapi? Kwa sababu sisi tunaifahamu Simba tu.
Simba, yes dadangu. Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Simba walikopo Yanga. Maana kila mtu mwananchi anayezaliwa ni Yanga. Ila hizi kutokana na hizi pombe kali ndo tunagawana pale. Wengine wanakwenda Simba, wengine tubaki Yanga. Lakini kila mtu ni Yanga Afrika. Kwa hiyo wao sasa hivi washagombana wenyewe kwa wenyewe, wanalitafuta jina sasa hivi washasema kuna wengine wako Swala Sports Club, wengine Simba Sports Club. Tukiwapiga mara tano kabisa ndio utaliona Swala, kundi la Swala ili huku na la Simba ili huku.
Na Machiri, kwa upande wako, tofauti ya dabi ambayo mnaenda kuicheza tarehe 8 na dabi ambazo zimepita ni ipi wenyewe mashabiki huko nje namna ambavyo mnazungumza?
Kwanza katika mpira wa miguu hakuna mchezo rahisi. Unaelewa, na hasa linapokuja swala la dabi. Kwa sababu unapozungumzia dabi nafikiri dabi yetu sisi ni ya 4 nafikiri Afrika au ya 5. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo mmoja mgumu kwa upande wa Simba, lakini mchezo mmoja rahisi kwa upande wa Yanga, kwa sababu Yanga wataendelea kuingia na confidence yao ya kujiamini 100% kwamba wana uhakika wa kumfunga Simba, kwa sababu njia za kumfunga wanazo na wenyewe wanajua tumfunge ngapi wakiingia kwenye mfumo. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, mtaani mambo mengi sana yanazungumzwa. Yaani Simba juzi kumpiga Coastal Union goli zao 3, wanaamini 100% kwamba wamepata kipimo sahihi. Lakini mimi nikwambie tu kweli, toka ligi ya Tanzania inaanza, Young Africans bado hajapata kipimo sahihi kucheza na mtu. Hata hao tunaenda kucheza nao kwa sababu ni watu ambao underdog kwetu kwa jinsi tunavyowafunga. Kwa sababu mdogo wangu umemsikia official mume ni kwamba Simba ndio timu pekee duniani kuifunga mara nyingi zaidi au kuifunga magoli mengi zaidi.
Na okay.
Shasema vizuri. Kwa hiyo Simba mbele ya Yanga anakutana Simba, Yanga anakutana na underdog, Simba anakutana Giant anakucheza naye, sio? Kwa hiyo kiufupi nikwambie kitu kimoja, sisi tunakwenda kumgeuza Simba akiingia kwenye mfumo tunamfunga Simba tunavyotaka sisi. Yaani sisi Yanga ndo tunapanga magoli mangapi tumfunge Simba, kwa sababu ukirudi nyuma hapo Simba ndo timu pekee iliyotuchangia magoli mengi na ndo timu pekee iliyotuchangia pointi nyingi. Ukija katika timu zote za Tanzania, Simba ndo timu pekee iliyofungwa mara nyingi zaidi na Yanga kuliko Yanga kufungwa na timu yoyote duniani.
Na kwenye dabi wanasema ukishajiamini tu ndo umepotea. Mzee Mwenda, wapinzani wako wanazungumza hapa kuhusiana na namna ambavyo wanakwenda kuchukua alama tatu katika mchezo wenu wa dabi ya Kariakoo tarehe 8. Kwa upande wako wewe unaamini ama una hofu kwa maana mtaenda kudondosha alama tatu dhidi ya vinara wa ligi kuu na mabingwa watetezi?
Ni kwamba wao wameongea kwa sababu wao wanapenda kulemba. Unajua walembaji ndio kama hawa.
Hawa Yanga
Ni walembaji wote hao wanaongea ni maiki, wanalembaji, lakini hawafuati sheria za mpira na mpira hawaujui, wanapendelea timu yao. Mimi waga nikisimama nasimama kati, hata changu kikiwa kibovu nasimama nasema hiki kitu kibovu. Yanga wanaongea hivi kwa sababu na akumbuke kwamba si tunamuongoza kumfunga hat-trick. Yanga hajawahi kuifunga Simba hat-trick. Abdalla King Kibadeni Mputa amewakunguta bao 3 peke yake kwenye mguu wao. Wao hawajawahi kufanya hivyo. Wanaongoza kutufunga mechi nyingi. Tunaongoza kuwafunga mabao mengi. Kwenye mechi moja bao nyingi, tushafunga 7.
Okay.
Hadi tiki hawajawahi kuionja. Mpe maiki aulize huyo alikuwa anaongea. Ajibu hilo kwanza.
Okay.
Naomba ujibu hilo.
Kiufupi Mzee
Uzungumzia yote. Mimi napenda wewe unazungumzia yote.
Mwenda kiufupi ameongea uongo. Hajawahi kumfunga Yanga goli 7. Zaidi ya subiri kidogo.
Haya, ongelea hat-trick. Hat-trick ukweli si ukweli?
Hat-trick, sikiliza. Unapozungumza hat-trick unazungumzia tuseme unazungumzia kitu cha mtu binafsi, sio? Huizungumzii Simba Sports Club.
Umeona ameshakimbia mchezo kaenda kwenye Bongo Movie.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Sikiliza, Mzee Mwenda alichokileta hapa, Mzee Mwenda alichokileta hapa, ndio maana hakutaja Simba, lazima mtaje na mwenyewe mwenye hat-trick.
Tuachane na hayo, ni muda wangu.
Sio vizuri? Yaani kwamba King Abdalla Kibadeni kweli kishawahi kuifunga hat-trick Yanga.
Alikuwa anachezea nini, timu gani? Na bas hilo hakuongelea yeye.
Hiyo ndio sifa yake yeye aliyoiweka.
Yeye amesema kwamba yeye ndo anaongoza kuifunga.
Sio vizuri?
Akumbuke na kwamba Simba alishamfunga hat-trick Yanga mtani wake atamke nayo. Unapotoa sifa toa zote. Huyu nimemfunga mechi nyingi, nimechukua ubingwa wa bara mara kibao kushinda yeye, lakini yeye ana sifa moja, kunifunga hat-trick. Mchezaji wa Yanga wote hawajawahi kufanya. Awe mgeni awe mzawa.
Pastara.
Sisi tumefanya hivyo na mzawa. Na hilo mimi naomba hiyo sifa yao inaitoa mwana michezo.
Okay.
Kama ni Bongo Movie nikubali, kama ni Bongo Movie. Lakini kama mwana soka Tuache hiyo, amekubali mwenyewe. Lakini
Sijakubali. Ya mtu binafsi, sifa ya mtu binafsi.
Sasa mchezaji huyo ambao umefunga kwa nani?
Sisi tunataka tuzungumzie dabi ya Yanga na Simba, tuzungumzie mtu binafsi. Tumekuja hapa kuzungumzia dabi kati ya Yanga na Simba.
Kwani huyo mchezaji wa nani? Huyo mchezaji wa nani?
Eh?
Kutufunga mara nyingi ni wewe. Alikuwa sio binadamu, sio mchezaji.
Okay, sifa yake hiyo atabaki nayo. Mimi nimempiga dabi hizi. Dabi ngapi?
4.
Sasa nani mwenye sifa?
Ni zako.
Kati ya dabi 4 na hat-trick ya King Abdalla Kibadeni.
Hizo
Tuondoke na ipi hapa?
mimi nazikubali.
Unazikubali?
Lakini kumbuka na Simba kwamba amekufunga hadi tiki.
Oya.
Hilo mimi basi, mimi nakubali hilo.
Takubali.
Hiyo yako nimekubali. Na wewe kumbuka, kubali langu.
Lipi?
Kwamba hujawahi kunifunga mimi hat-trick mchezaji wako wa Yanga toka zimeanzishwa, lakini mimi nimesha kufunga. Kubali na hilo basi, twende.
Ukitaka rekodi za mtu binafsi mmoja mmoja, kuna rekodi nyingi ambazo zimewekwa na wachezaji mmoja mmoja.
Huyo mtu alikuwa anachezea timu gani?
Sikia, samani.
Pani.
Umeona?
Umemsikia sasa?
Juzi kati hapa. Ngoja subiri.
Nani?
Okay.
Mkuu wa kipindi umemsikia?
Namkumbusha. Tunakwenda kuwapiga goli 5. Sawa, Max Nzengeli alikuwa na goli ngapi?
Ndio.
2. Inatokea penati, si ndio? Sisi kuilinda heshima tu. Watanzania kulinda heshima ya King Abdalla Kibadeni yake binafsi. Tukamnyima Max, tukaenda tukampa. Lakini kama tungeamua kumpa Max, nyinyi msingeongea, lakini
Pacome.
Si unge
sifa ingebakia vipi? King Abdalla Kibadeni kaipiga Yanga hat-trick, Max Nzengeli kutoka Kongo hivi, ingekuwa sifa nyingine kabisa. Tuache hiyo, sikiliza. Namkumbusha pia Raba katika vitu ambavyo vijui. Nyuma huko, sawa? Emmanuel Okwi alisha kupiga penalti 2 kama sikosei. Lakini penalti moja akaenda akapewa nani? Juma Kaseja aenda akapiga. Kama unakumbuka vizuri. Kuna zile goli 5 2011, 2012, 2012, 13, sio?
12.
Emmanuel Okwi anapiga penalti, lakini kwa kuheshimu vyetu akanyimwa, akaenda akapewa. Kwa hiyo sio kwamba watu wanashindwa kuivunja hiyo rekodi. Tunaweka heshima kwao. Yaani kwamba hawa sisi ni mai wetu. Hatugusi, hatufundishwi sehemu ya
Mnamlindia heshima Kibadeni.
hawezi hata siku moja.
kumgusa.
Yanga hawezi fanya hivyo bwana.
Unajua nikwambie kitu. Nikwambie kitu, King Kibadeni kiasili ni Yanga Africa. Sisi tunajua alicheza Simba kwa kiwango bora zaidi.
Na.
Kwa hiyo tunamlindia na tunamheshimu Abdalla King Kibadeni vibaya mno kuliko hata Simba wanavyomheshimu.
Na okay.
Nikwambie tu kwa habari hizo. Alafu nikwambie katika habari za mtu mmoja mmoja, sisi bwana harusi Idi Moshi anatoka kuoa saa 7, saa 10 anacheza mechi ya Simba na Yanga anawatia goli 2. Bwana harusi. Hiyo ni historia ambayo ni rekodi ya bwana harusi. Ndio maana sisi tunaambia huyu bwana harusi anayekuja sasa hivi anaweka rekodi tena wa kuwafunga goli 2 ama 3. Nakwambia hilo.
Bwana harusi gani? Kwa sababu Yanga kuna mabwana harusi wawili.
Yes, what? Sasa hivi kuna bwana harusi Msheli na bwana harusi Aziz Ki, lakini anayecheza ndani namba 10 ni Azizi Steven Ki, baba Mobeto.
Naomba ulinde muda wangu ulikuwa kwangu tukachepuka kidogo. Naomba ulinde muda wangu niongea, walishaongea sana.
Ndio anacheza pale, na anasema Mobeto ameshampa baraka zote za ndoa, kwa ni nusu ya dini. Azizi anaenda kuwafunga hawa si chini ya goli 2. Huyo ni bwana harusi na sifa za bwana harusi, amebarikiwa na Mwenyezi Mungu na huu mwezi wake mtukufu, pepo imemkuta na anaenda kuwafunga Simba. Hilo tumemaliza.
Hayo ni maneno nayokuambia, nilikuwa nimemkumbuka marehemu Mjata niliyembatiza mzee wa mpaka mafuta.
Mpaka mafuta.
Hawa ni wapaka mafuta wamekuja mbadala mpaka mafuta Yanga. Kwa hiyo sishangai kwa sababu ameshaenda mpaka kwenye harusi. Sasa mimi ulikuwa unaniuliza mimi, hawa waliongelea kwamba dabi wanaenda kutufunga. Sasa mimi waga nasimama kati kwa sababu mimi ni coach na diploma ya soka la football.
Na okay.
Mimi mwalimu. Mimi waga sipendi kupaka mafuta, nasimama kati. Narudia tena, katika ubingwa mwaka huu Simba awe bingwa aifunge Yanga. Asipoifunga Yanga, Yanga bingwa. Kwa sababu naenda kuhesabu makosa ambayo yametugharimu katika klabu yetu ya Simba. Narudia tena, mechi hii kuifunga Yanga lazima Shomari Kapombe asubiri, Shabalala asubiri. Hao wote wacheze dakika 45 waweze kuishinda Yanga. Yanga ina wachezaji wakimbiaji. Umeona juzi tumecheza na Coastal Union. Hawa watu hawakuwepo, vijana walikaba vizuri. Narudia kuwakumbusha wacheza mpira wote na wanaojua mpira ni kwamba kazi ya beki mbili na beki tatu ni kukaba mawinga wasitembee.
Na okay.
Tuliona siku ile jinsi watoto wadogo walivyoweza kumchachafya Shabalala na Kapombe, kwa sababu wale wameshachoka, umri wao umewakataa, wanakataa majukumu yao ya kwenda kukaba right wing na left wing, wanaingia ndani yote makusudi, anajua atazalilika. Kazi ya beki mbili ni kukaba winga asitembee. Sasa siku zile umeona winga wametembea. Kwa hilo Simba kuifunga Yanga lazima kocha afanye maamuzi magumu. Ingawaje sisi Simba tunapenda kutukana, hata navyoongea hivyo kwenye mitandao watatukana, lakini kutukana mimi natoa dawa yao, ile vidonga vyao wakitaka wameze, wakikataa watupe. Lakini dawa ndio hiyo.
Yanga ina wachezaji, Yanga hawana makosa kama sisi tuliofanya kwenye ligi.